Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako nzuri ipendwayo ya tiba. Lakini kama utakuwa mgeni kabisa katika chaneli hii, nikukumbushe kwamba chaneli hii inahusiana na tiba asili mbalimbali na hapa tunajifunza mambo mazuri. Kwa hivyo hakikisha unabonyeza neno subscribe kuweza kupata mwendelezo wa video zangu na mafunzo yangu mengine mbalimbali yahusianayo na tiba asili. Lakini pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba unavutiwa na mafunzo yangu ya tiba asilia. Na leo nipo na somo zuri sana kama unavyoona hapa, hii ni dawa. Nadhani bado haujafahamu dawa ya nini kwa sababu haujui, lakini nisikilize kwa makini, nitakuelekeza jinsi ya kuweza kutumia dawa hii. Na dawa hii inapatikana katika maduka ya dawa za asilia. Pia mimi ninayo, kwa mtu yoyote yule ambaye atahitaji naweza kumtumia kama parcel mkoa wowote ule, lakini pia inapatikana katika mikoa mbalimbali ya maduka ya dawa asili. Dawa hii, haya ni mavi ya tembo. Naomba nikuonyeshe vizuri. Haya ni mavi ya tembo kama unavyoyaona haya. Haya ni mavi ya tembo. Mavi ya tembo katika dawa ama tiba asilia inatumika kama ifuatavyo. Kubwa kabisa hutumika kwa watoto. Watoto kuanzia umri mdogo kabisa kuzaliwa mpaka miaka 18. Namaanisha wote hao ni watoto. Kwa hiyo utatumia dawa hii kwa watoto. Dawa hii husaidia mambo yafuatayo. Kwa pale mtoto alipozaliwa, mtoto mchanga kabisa, akawa analia sana usiku bila sababu, utatumia mavi ya tembo, utafukiza katika kile chumba ambacho anaishi mtoto huyo pamoja na mamake, namaanisha mzazi mwenye mtoto. Kwa hiyo utafukiza mavi haya ya tembo katika kile chumba, husaidia kuondoa mashetani wabaya, lakini pia husaidia kuondoa kijicho kwa ule mtoto ambaye atakuwa ni mchanga kabisa, ili kuondoa husda za wanadamu. Hata pale mtu amekuja kumsalimia mtoto huyo, basi unatakiwa ufukize mavi ya tembo katika kile chumba, ama ufukize mavi ya tembo katika hiyo nyumba yako ambapo una mtoto mchanga. Lakini pia kwa yule mtoto ambaye anaweweseka usiku bila sababu. Kuna mtoto analia usiku ikifika saa 6 za usiku ama katikati ya usiku, basi analia sana bila sababu, anaweweseka, mtoto hapati usingizi, mtoto ananung'unika tu, ananung'unika bila sababu. Kwa hiyo utatumia mavi ya tembo kumfukizia mtoto huyu. Lakini pia kwa wale watoto ambao wana degedege, mtoto ambaye anatetemeka, utatumia pia kumfukizia kwa kutumia mavi ya tembo. Jinsi ya kufanya, unatakiwa kuchukua tu mkaa, kuweka katika kijibakuli kidogo cha chuma, ama kama una chungu kidogo ni vizuri pia. Alafu utachukua mtoto wako, kama atakuwa ni mkubwa kuanzia miaka 5 kuendelea, utaweka mkaa wako hapo, alafu kisha utafukiza dawa, alafu utamfunika na shuka angalau kwa dakika, nadhani dakika moja itakuwa nyingi. Utamfukiza kama sekunde 30 hivi, kisha utafunua shuka lile, kwa sababu ukifukiza zaidi ya hapo unaweza kumziba mtoto pumzi. Hii huwa pia moshi wake unafanya kama kukereketa katika koo. Kwa hiyo utamfukiza kwa dakika chache tu, sio dakika nyingi sana, kama mtoto atakuwa ni mkubwa. Lakini kama mtoto atakuwa ni mdogo, basi utafukiza katika kile chumba. Na kingine pia husaidia kuondoa zongo la mtoto. Kwa hiyo mtoto ambaye amepigwa zongo ama kijicho kwa lugha nyingine, akawa analia sana, ama akawa hataki kunyonya, ama akawa tu yani hana furaha. Kuna mtoto vile anapigwa zongo hana furaha, anakulia, anakunung'unika bila sababu, lakini pia hali hafanyiji. Pia unaweza ukamfukizia mavi ya tembo. Mavi ya tembo ni mazuri, lakini yanafanya kazi kubwa sana kwa watoto wadogo katika mambo ya husda, lakini pia katika kuondosha mashetani wabaya. Na pia kwa yule mtoto ambaye kichwa chake ni kigumu sana shuleni, mtoto haelewi, mtoto anasoma lakini hashiki, yaani kwa lugha nyingine mtoto wako ana kichwa kigumu sana. Jitahidi kumfukizia mavi ya tembo mara kwa mara, utaona akili yake inafunguka. Na nimesema kama atakuwa ni mkubwa kubwa kidogo, kama kashaanza shule, namaanisha unatakiwa kumfukizia kwa kutumia blanket.
Utamfukizia hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Utaona mwanao anabadilika katika mambo yake ya shule, kwa sababu pia akili nyingine za watoto huwa zinafungwa na mashetani wabaya, lakini huwa zinafungwa na vitu vibaya. Kwa hiyo unaweza ukamfukizia hivyo mtoto wako ukaona mabadiliko katika masomo yake ama katika uelewa wake. Na mwisho kabisa, kwa yule mtoto ambaye atakuwa ni mkorofi sana, yani ni mtukutu, kupitiliza ama ni mtundu kupitiliza, mtoto anakuwa ni mtukutu sana, hasikii, haambiliki, hajali, hata umempiga leo kesho atafanya kile kile ulichomwambia. Tia manuizi katika mavi ya tembo, alafu mfukizie yule mtoto, utaona amebadilika. Unachukua kiasi cha hivi, maana hawa huwa yanafoka sana moshi mkali, kwa hiyo ili kuepuka hivyo utachukua kiasi kidogo tu kama hivi, alafu utaweka katika moto, kisha utamfunika huyo mtoto. Fukizie kwa muda wa siku 7. Ila kama mtoto wako ni yule mkorofi sana kiwango cha kupitiliza, yani anakuwa ni mtukutu, hasikii, haambiliki, unaweza ukaongeza hata mpaka siku 14. Unamfukiza asubuhi, unafukiza na jioni, unamfukiza asubuhi na unafukiza jioni. Mtoto yule atabadilika kwa kiwango kikubwa na utashangaa na utaona maajabu. Mavi ya tembo ni mazuri sana katika kuondoa vitu vibaya, lakini pia ni mazuri sana kwa watoto wote, ikiwa katika mambo ya elimu, lakini pia ikiwa katika mambo ya kuondosha vitu vibaya, husda, kijicho na vyote hivyo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Na nikukumbushe dawa hii inapatikana katika maduka ya dawa za asili mbalimbali katika mkoa wote ule ambao uliopo. Lakini ikiwa unataka dawa hii itoke kwangu, basi naweza nikakupatia popote pale ulipo, kwa sababu raha ya dawa zozote zile za asili iwe ni mpya, haijakaa kwa muda mrefu, kwa sababu dawa za asili huwa zikikaa kwa muda mrefu zinafifia nguvu. Kwa hiyo unatakiwa upate dawa yako mpya, lakini pia anayekupa dawa hii awe ni mkweli. Unapomwambia naomba mavi ya tembo, yawe ni mavi ya tembo kweli, sio akupatie tu labda kitu chochote akwambie ni hapana. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba endapo utapata mavi ya tembo ambayo ni mazuri, namaanisha kwamba ni yale kabisa asilia, na ukatumia katika matatizo ambayo nimeyasema kwa mwanao, utaona mabadiliko mazuri sana na utakuja kunishukuru. Lakini pia nikukumbushe kufuata maelekezo kama nilivyosema, jinsi ya kuweza kutumia na namna ya kufanya. Mpaka hapo nadhani tumeelewana vizuri kabisa. Kama utakuwa na swali lolote, usisite kunitafuta. Utakuwa na ushauri, maoni, andika hapo chini, nitasoma na nitakujibu pia. Lakini mwisho nikukumbushe kusubscribe na kutia alama ya kengele kugusa hapo ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri mbalimbali. Na kama utakuwa umevutiwa na somo langu, basi sehemu ya dole gumba kama hivi, hakikisha umebonyeza sehemu hiyo kuonyesha kwamba umevutiwa na somo langu. La nikukaribishe tena katika mafunzo yangu mengine mbalimbali ya tiba, na endelea kupata video zangu mbalimbali. Thank you.